This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
The guarantee of an open heaven. What will guarantee you an open heaven? Hallelujah. Sinitangulie hapo sasa. Niseme ya kwamba an open heaven is when the presence of God, is when the power of God, it is when the blessings of God flow freely without any hindrance, without any limitation, without any kind of resistance. That is when we talk of an open heaven. Do I repeat? An open heaven ni wakati ambapo kuna mtiririko wa presence ya Mungu, nguvu za Mungu, baraka za Mungu, ambapo hakuna chochote ambacho kinaweza kuzuilia, kinaweza kuchelewesha. That is an open heaven. And these are moments that each one of us should always desire, especially when we gather on such a wonderful moment. These are moments that all of us should be yearning for. Unaanza kujitayarisha, unamwambia Bwana, kile ninatamani that night when I gather in your presence, kile natamani nikifika mlimani, let the heavens open up. I desire your blessings to flow freely without any resistance. I desire ya kwamba baraka zako zitashuka kwa kila mmoja wetu. Hiyo iwe ndio ombi lako. Hallelujah. Because the desire of God is for you to operate everything, to live under an open heaven. That is the will of God for each one of us. That is the desire of God for each one of us. Yaani ukija na desire mbele za Bwana, unatamani kitu fulani kikutendekee katika maisha yako, yani inatendeka freely na inatendeka kwa uwazi, kwa njia ambayo kila mtu anashuhudia. Imagine missionary, tumekaa, yani tunashuhudia ukibarikiwa, yani tunashuhudia maisha yako ikibarikiwa, ukiinuliwa, ukitolewa level moja mpaka level ingine, yani because of an open heaven. Nani hawezi tamani maisha kama hayo? Na waombea katika jina la Yesu ya kwamba mtatembelea mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu. Na tunaomba Mungu awe anatufungulia mbingu. Every time we gather here, whether you are here, whether you are at home, we pray there will always be an open heaven, because distance is not a limitation. The presence and the power of God can locate you wherever you are. Wakati unaomba, may you pray with an open heaven. Wakati una meditate, may you meditate under an open heaven. In the mighty name of Jesus. Wakati unatulia mbele za Bwana, tunaomba anga ya mbingu iwe imekufungukia katika jina la Yesu, that you not struggle with a revelation, you will not struggle with an insight, you will not struggle to understand the heart of God, you will not struggle to understand the mind of God, you will not struggle with anything, because the open heaven is a guarantee of our access to the throne of God. Ukiwa na mbingu iliyo wazi, kufika mbele za Mungu, it's not a big deal. Ministration ya angels is never something mysterious. Wewe unaishi katika hayo mazoea ama ukawaida wa kuhudumiwa hata na malaika. Na tunaomba tuingie katika hiyo dimension katika jina la Yesu. I have come to realize open heaven is something that people don't understand. Hallelujah. Sijui hata tunaposemewa ama tunapotabiriwa open heaven, pengine kile huwa kinafika Kwa mawazo yako haraka ni kama vile Stephen aliona. Unajua Stephen alipopigwa mawe, mbingu ilifunguka. Akaona mbingu imefunguka. Pengine hata kwa mafikira yetu huwa tunafikiria vile tutaona mbingu ile mawingu imefunguka. Hapana. Kuna mambo kadhaa ambayo ukiyazingatia, you will always be guaranteed of an open heaven. You will always have a guarantee that my heaven is open. Haya mambo ni mengi, lakini nitataja matatu ambayo ukiyazingatia, you have always that guarantee with you that I am under an open heaven. Na sio mambo complicated, ni mambo ambayo tunaishi nayo kila wakati. Praise the name of the Lord. Number one, obedience to the will of God. Tunaona hiyo sio mambo mgeni. Obedience to the will of God. Kutii mapenzi ya Mungu. Kuishi kadri ya mapenzi ya Mungu. Kuzingatia yale mambo ambayo Mungu ametuagiza tuyazingatie. Unapofanya hivyo, you have a guarantee of an open heaven. Obedience aligns us with the agenda of the heaven. Hallelujah. And this obedience that I'm talking about, sio tu kufuata maagizo. Hapana, sio tu hiyo. It is about wewe kujiposition. Hallelujah. Unajiposition kuwa a partaker of the supernatural. Sio tu kufuata instruction kwa sababu Mungu amesema. Unafuata hayo maagizo with a conviction that something supernatural will happen. Something supernatural will take place in your life. Hallelujah. Wakati unatii hilo neno la Mungu, wakati unajiweka katika dimension ya kutii neno la Mungu, lazima kila wakati unajiweka katika hiyo position ya kuwa a partaker of something supernatural. I remember and take note that supernatural things cannot be lied upon, cannot be argued upon, cannot be denied. Ndio maana zinaitwa supernatural, kwa sababu ni zaidi ya kawaida. Kitu ambacho ni zaidi ya kawaida kikitendeka, kila mtu atajua, kila mtu ataona. So when we are living in obedience to the will of God, we desire, we position ourselves to always be partakers of what is supernatural. When we obey, we unlock some things in the supernatural. Isaiah chapter 1 and verse 19, the Bible says, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Hallelujah. If you are willing and obedient, what will happen? You shall do what? Eat the good of the land. God loves to bless people. Hallelujah. And every time God has an opportunity, he will do so. Amen. But observe the word if.
That means ahadi ambayo imetolewa katika neno hili imefuatwa na kanuni fulani. There is a condition that follows the promise. Hallelujah. And that condition is based on the obedience of the people. It is based on your obedience. Hallelujah. For you to be a partaker, najua hata umesmile, si tusome tena. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Sasa si ujitangazie wewe mwenyewe. If I am, and if I am, I. Sasa jitangazie tena. Weka if. If I am willing, if I am obedient, what will happen? I shall eat the fruits, I shall eat the good of the land. So if I am not willing, if I am not obedient, I forget about eating the good of the land. It is that simple. Hallelujah. So obedience to the word of God brings the blessings. And we have what we call the blessings of obedience. They are written in Deuteronomy chapter 28, and there are so many. There are so many. But in Deuteronomy chapter 30 and verse 15, tunaona rebellion huwa inaleta kifo. Huwa inafanya watu waangamie. Na huwa inasababisha eternal condemnation. And the Bible says, see, I have set before you today life and good, death and evil. The next verse. In that I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways, and to keep his commandments, his statutes, and his judgments, that you may live and multiply. And the Lord your God will bless you in the land which you go to possess. Mtu aseme amen up to that point. Verse 17 nasemaje? But if your heart turns away so that you do not hear and are drawn away and worship other gods and serve them, what will happen? Verse 18. Tuende mpaka 20. I announce to you today that you shall surely perish. You shall not prolong your days in the land which you cross over the Jordan to go in and possess. 19. I call heaven and earth as witnesses today against you that I have set before you life and death, blessings and curses. Therefore, choose life that both you and your descendants will live. That you may love the Lord your God, that you may obey his voice, that you may cling to him, for he is your life and the length of your days, and that you may dwell in the land which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give them. That talks about the blessings of obedience and the destruction of disobedience. I pray in the name of Jesus that somebody will live in obedience to the will of God in the mighty name of Jesus. And Jesus is a perfect example of obedience. Wakati alikuja kubatizwa, he was a son of God. As divine as he was, as holy, as great he was, Aliweza kujinyenyekeza mbele ya neema hiyo ya ubatizo. Na ninapenda ile maneno walisema, let it be so now. It is proper for us to do this to fulfill all righteousness. Hiyo ni Matthew chapter 3. Hallelujah. Alichagua kufuata sheria ambayo ilikuwa imewekwa. To do what was right. And what happened? When he obeyed, when he took himself to Jordan, when he submitted himself, even though he is the Son of God, when he submitted to that grace, there was an open heaven. Mbingu ikafunguka. The Holy Spirit came down. Hallelujah. Na Mungu akazungumza, akasemaje? This is my son in whom I am well pleased. Hallelujah. Because of obedience. Na Yesu hakufanya mambo mengi, alitii. Alitii. Ndio maana nawaambia ya kwamba obedience inakufungulia mlango wa kupartake what is the supernatural. Haya mambo yalimtendekea Kristo Yesu hayakuwa mambo ya kawaida. Hayakuwa mambo ya kawaida, but it came out of obedience. Jesus obeyed and the heavens responded. Hallelujah. Abraham wakati aliondoka kama vile Mungu alimuagiza, toka kwa baba yako uende mahali ambapo nitakuonyesha. From Genesis chapter 12 tunaona anachukua safari yake anaondoka. Hallelujah. He obeyed the instruction that were given. Later tunakutana na Ibrahim, anaambiwa toa mtoto wako umtoe kama dhabihu. Chukua mtoto wako enda ukamtoe kama dhabihu. What did Abraham do? He never argued, he just obeyed. Hallelujah. And one thing that we see, the obedience of Abraham ikafungulia baraka za kizazi. Hallelujah. Ambazo mpaka siku ya leo hata wewe unakulia. Hata wewe unakulia. Hallelujah. The Israelites, when they walked in obedience, they had that guarantee of an open heaven. Whatever they needed, it was available. Wakiwa jangwani wahitaji maji, all what was expected of them is obedience to God's will. Wakiwa na njaa, kile walihitajika kufanya, obedience to the will of God. Hallelujah. Every time, if they had a need, it is only obedience that unlocked their supernatural divine provision. Praise the name of the Lord. So obedience is that key that opens the storehouses of heaven. Deuteronomy inasema 28 verse 12 that the Lord will open, will command the storehouses of heaven to open up and will release an open heaven. The Lord will open to you his good treasure, the heavens. Yani to give rain to your land. Rain is a sign of an open heaven. Hallelujah. Naomba uwe mrithi wa hii baraka katika jina la Yesu. Leo nakuombea ya kwamba utakuwa mrithi wa baraka hii. Hii ni baraka ya mbingu iliyo wazi. Yaani maandiko inasema utakuwa na baraka tele, hautakopa. Is that what the Bible says? But you shall not borrow. Ambia mwenzako hata wewe, you shall not borrow. Hallelujah. You shall lend to many nations. Yaani utakopesha hata watu wengine. Naomba utolewe level ya kukopa, sasa ukopeshe.
Katika jina la Yesu. Sasa utakuwa unakopesha Moses, utakuwa unakopesha. Yaani watu utakuwa unatafuta watu wa kupea. But this is a blessing attached to obedience. Amen. There are blessings that are conditional. There are promises that comes with a condition. If you do this, I'll do this. If you do this, I'll do this. It only need your obedience. Some of these blessings, they don't need fasting. They don't need many prayers. They only need your response. Hallelujah. They only need your response. Daudi anasema, teach me to do your will. Teach me, Lord. That is in Psalms 143 verse 10. It is a prayer. Imagine David. Na vile tunajua David alikuwa nani. Yaani anapiga magoti yake mbele za Mungu. Anaomba hili ombi. Anasema nini? Teach me to do your will. For you are my God. Your spirit is good. Lead me in the land of uprightness. Oh, hallelujah. Teach me to do your will. Let's not be distracted. Teach me to do your will. It's a prayer. Can somebody make that prayer? 1 minute. Somebody make that prayer. Teach me to do your will. Teach me to do your will. One moment, somebody make that prayer. Teach me to do your will. Praise the name of the Lord. Teach me to do your will. Nifunze kufanya mapenzi yako. Kumbe unaweza omba Mungu akufunze kufanya mapenzi yake. Kumbe unaweza omba Mungu akufunze kutii maagizo yake. Kumbe unaweza omba Mungu akufunze, akuwezeshe kutembelea maagizo ambayo ameyatoa. It is possible to pray that God may teach you. Why David was praying ni kwa sababu some of the instructions, they are too difficult. Hata zingine hazieleweki na zingine hazimake sense. Hallelujah. Sasa Daudi akifanya na nguvu yake atalemewa. Na najua pengine umekuwa ukilemewa kwa sababu umekuwa ukitegemea pengine hekima yako, pengine uweza wako. Kuna neema unahitaji ya kukuwezesha kufanya mapenzi ya Bwana. Kuna nguvu ambayo inaweza kukushukia na itakuwezesha kuwa unakaa katika obedience ya will ya Mungu. Naomba katika jina la Yesu, kila mmoja wetu atembelewe na hiyo neema, atembelewe na hiyo neema ya kufanya mapenzi ya Bwana. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanya mapenzi ya Bwana, lakini huwa tunajipata tumefanya kinyume. Kweli si kweli? Hata Mungu anasema kesheni mkiomba, msije mkaingia katika majaribu. Lakini unajaribu kukesha, unalemewa. Is that not against the will of God? Si ni against? Siku moja unavunja sheria ngapi? Si ni nyingi? Na Daudi alikuwa anajua. Ndiposa anamwambia Mungu, I think kufika mahali nimefika, nimekubali. Teach me. Hata wewe inua mkono sema, teach me to do your will. Teach me, Lord, to do your will. For you are my God. Your spirit is good. Lead me in the land of uprightness. Daudi anaomba hivi kwa sababu alikuwa anaanguka mara yote. Kwa hivyo you are not alone. Daudi alikuwa anaanguka mara nyingi sana. Yaani anainuka anasema sasa nitatii. Yaani nitafuata neno lote, nitafuata kanuni zote.
The next minute ako chini. Teach me, Lord, to do your will. Teach me, Lord, to do your will. In the name of Jesus. And this is what guaranteed David open heaven. Kama kuna mtu alitembelea mbingu iliyokuwa wazi, muite Daudi. Katika enzi yake Mungu alikuwa ameanza kunena na yeye mambo ya kinabii, hata vile Yesu atazaliwa, atazaliwa wapi, atakaa namna gani, ataishi na, yani miaka hiyo yote, kwa sababu David alitembelea mbingu iliyo wazi. It was not hard for him to be entrusted with the secrets of God. Live in obedience to the will of God. You will always be entrusted na mambo ambayo hata watu wengine hawayajui. Mambo ambayo haijasikika, utakuwa unaona Mungu anakufunulia. Mambo kabla haijatendeka in the physical world, Mungu anakufunulia hayo mambo vile itatendeka one by one. Kwa sababu gani? Because of your desire to walk in obedience of the will of God. Praise the name of the Lord. Mambo haikupatagi tu kama hujajipanga. Yaani wewe Mungu anakutolea kalenda yake, yale mambo ambayo atafanya kwa utaratibu wake, kwa sababu ya the open heaven. But it is after we live in the obedience of the will of God. In the name of Jesus, it is still our prayer. Teach me to do your will. Teach me to do your will. Never miss this prayer every single day in your life. Never miss that prayer. Every day pray that God teach me to do your will. I'm going into my business. I'm going kwa shughuli zangu za siku. But even as I go, teach me to do your will. This is what will govern us in the fear of the Lord. Hallelujah. Hii ndio itatuweka katika hofu ya Mungu. Hii ndio itatuweka katika kuogopa dhambi. Hii ndio itatuweka katika kukataana na mambo fulani. Hallelujah. Kwa sababu kila wakati unapenda kufanya mapenzi ya Bwana. Mungu atuinulie kizazi ambacho kinapenda kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Yesu alikuwa amechoka, alikuwa amelemewa. It was too much. The cup was too much for him to bear and even to drink. Ndio anasema hii siwezi kunywea, hii ni chungu sana. Na anatamani mambo fulani yatendeke, lakini all of a sudden akakumbuka ya kwamba it is in my business to do the will of my Father. Akabadilisha maombi yake, akasema wacha sio yangu bali mapenzi yako ikaweze kutendeka. Was there a divine help? Yes, that prayer secured divine help for Jesus. The Bible says immediately the angel came from heaven, located him and strengthened him. Hallelujah. Your obedience to the will of God will always secure that divine help that you need. Itakuwa inakuhakikishia ya kwamba una msaada ambao unahitaji. Mungu hawezi kupuuza wale watu ambao wanatembea wakifanya mapenzi yake, wale watu ambao wanatafuta nafasi ya kufanya mapenzi ya Mungu, kuzingatia kanuni na instructions hizo ambazo Mungu ametutolea. May we be that generation that fear the Lord. May we be that generation that obeys the word of God. May we be that generation that does, that labor to do the will of God, that endeavor to do the will of the Father. I will do the will of my Father. I will live in the will of my Father. I will obey the will of my Father. Anything that God desires me to do, that I will do. Lead me into the ways that you have desired, and I shall go.
Bwana asifiwe. This is our prayer and this is our desire. It's our guarantee for an open heaven. Na nilisema ni mapenzi ya Mungu tuishi na tukae katika mbingu iliyo wazi. Hallelujah. God is always ready with an open heaven to open up the heavens for you. But there is your response to live in obedience. Somebody say number 2. What guarantees your open heaven? It is fervency and persistence in prayer. Somebody say fervency and persistence in prayer. Open heavens are not for casual seekers. Mtu angenisaidia kutafsiri hiyo kwa Kiswahili ingekuwa vizuri sana. Open heaven is for those who press on. It is for those that push and labor more persistently, even in prayer. Hallelujah. Si tunakumbuka nilisema mambo ya grace of prayer. Ndio huwa inatuguarantee divine encounter. But that prayer lazima iwe katika dimension ya persistence. Hallelujah. And we have so many examples ya wale ambao walipersist katika maombi. Walipersist mpaka mbingu ikawafungukia. And a good example is Elijah when he was on Mount Carmel. Hallelujah. Alipersist pale. Pengine unaweza ona kama ilikuwa sarakasi, lakini that was the way of Elijah to persist, because that was a formula for them to engage God. Hallelujah. Anaenda na wale manabii, anawapigisha maraundi, maraundi, maraundi. At the end of the day, they had no open heaven. Hallelujah. Because what Elijah was carrying was fervency. Hiyo zeal. Sijui fervency tutaidefine aje kwa Kiswahili. Yaani ni passion fulani, ni zeal fulani katika hayo maombi. Na hiyo ndio Elijah alikuwa nayo. Yaani alikuwa na drive, alikuwa driven na passion, na alikuwa na uhakika 100% convinced ya kwamba when it comes to my time to call upon the heavens, immediately the heavens will open up. And that was so. Praise the name of the Lord. And the lifestyle of Elijah was persistence. Mara ingine tunamuona wakati anaomba mara 7, anaomba mvua inyeshe. Ya kwanza nothing. Ya pili nothing is happening. Ya tatu nothing is happening. Ya nne nothing is happening. Na lakini bado ana persist, maana ako convinced ya kwamba kuna kitu itatendeka. Hallelujah. Persistency and fervency are for those that are fully convinced of what God is capable of. Juu wewe huwa unakuja maombi, juu wewe huwa unakesha, juu wewe huwa unatafuta Bwana. What is that that convince you? Umeshawishika na jambo gani hata vile umekesha usiku wa leo? Nini hilo ambalo ulimekushawishi ya kwamba Mungu anaweza? Lazima uwe umefika level ya kushawishika. Let me tell you and remind you ya kwamba ile business ambayo Elijah aliengage, yani hiyo mambo ya kudeal na Baal, haikuwa kitu ya mtu ambaye anashaka shaka kidogo.
Alijua this is a matter of life and death. Na hiyo plan haikutolewa na mtu mwingine. Yeye ndiye alichora hiyo plan. Maana alikuwa anataka kusettle hiyo mambo once and for all. Hallelujah. Akawaambia twendeni. We wacheni twende. Wacha twende tukajue hii kitu mapema mapema leo. Kwani tutaishi katika sarakasi? Si Mungu anajua kujitetea. Mungu anajua kujidhihirisha. Wacha twende leo ijulikane. That was out of conviction. Let your prayer be full of conviction. Let your actions and your decisions be full of conviction. Hata sasa shawishika ya kutosha ya kwamba haitakwisha hii mkesha hivyo bure. Hallelujah. Shawishika ya kutosha. Wacha kukaa kama haujashawishika. Amen. Na mtu ambaye ameshawishika ana posta fulani. Ako na posta fulani. Kuna vile huwa anakaa. Kuna vile huwa anapanga mambo yake. Kuna vile huwa anaomba. Kuna vile hata ukiangalia watu wakiomba utajua huyu ameshawishika na jambo fulani. Hata vile unasema amen inaonyesha vile umeshawishika. Hata vile unasema amen ingine haina capacity ya mtu ambaye ameshawishika. Ni ile ya kujiforce. Hii haikuwagi ya kujiforce. Ya mtu ameshawishika inatoka freely. Hivyo hivyo tu, hakuna kung'ang'ana. Hautafutiagi. Hapana. Praise the name of the Lord. See, we are sure about this altar. We are sure about this altar. We are sure about our God. We are sure of what he can be able to do. So hata tukija maombi, we can persist and persist and persist because we are sure. The reason why we persist, sio kwa sababu tumenyimwa, sio kwa sababu imecheleweshwa. The reason why you persist ni kwa sababu unajua ni wewe unaweza fanya na sio mwingine, ni yeye anaweza. There is a woman, Yesu alitoa mfano wake. Do you know the woman? The widow. Hallelujah. Anasema huyu alikaa akienda. Hallelujah. Anaitwa the persistent widow. May you become that persistent widow. May you become that persistent intercessor. That is your guarantee of an open heaven. Oh, there is a principle that works that way. There is a mechanism in the realms of prayer that works with persistence. There are systems that respond to our prayer that are activated only through persistence. Hallelujah. May God help you. May God akusaidie kuelewa hili jambo. Ukisikia mtu amesema I'm sick and tired, huyu ame cut off. Sick and huyo already ame cut off persistence. Ame cut off zeal. Ame cut off matumaini. Ame cut off fervency. Hakuna kitu ingine imebaki. Already ni sick and tired. I think Proverbs 13 verse 12 or other vice versa. Inasema hope deferred makes the heart sick, but a longing that is fulfilled is a tree of life. Don't cut off. Don't defer your hope. Kudefer ni kama kuhairisha, ni kupostpone. Yaani unaweza postpone hata matumaini. Yaani uache kutumainia sasa, utumainie next year. Hakuna, wewe kaa katika hiyo matumaini.
Hiyo persistence ndio ita unlock your supernatural blessing in the mighty name of Jesus. Naomba Mungu akupe hiyo neema ya kupersist katika jina la Yesu. Naomba Mungu akupe neema ya kupersist katika jina la Yesu. Hata vile ulikuwa umesikia nimechoka, nimelemewa, sasa utaomba mpaka 6 a.m. Hatunasema nimekuja Mizpah sana, na utakuja. Utakuja. Mwitie moyo, mwambie utakuja ndugu. Utakuja ndugu. Utaomba. Ati umeomba sana, utaomba. Utaomba tu. Haujaomba. Kwanza ninaomba hicho kitu unaomba kiwe ni kile huwa kina unlock through persistence. Acha kusema hii pastor, naomba hiyo yenye unaombea saa hii iwe ni ile huwa ina unlock through persistence. Na Mungu akupe ufunuo ujue mapema ya kwamba hii haina njia ingine, hii ni kupersist. Hii ni kupray until something happen. Hii ni ile ya kupush. Si ya knockout, si ile ya one time. Na sijasema one time, nimesema one time. Don't mistake. Hallelujah. Nimesema one time. Sio ile ya mara moja. Hapana, ni ile unarudi, unakaakaa unarudi, unakaakaa unarudi, na Mungu anawekaga record. Anaweka record, anawekea record Elijah. Na mpaka ya saba anamuonjesha. Yaani hata ya saba ni kitu ambacho unaweza kudharau. Umeomba na mara ya saba unaletewa kitu inakaa hivi. But ninapenda Elijah kwa sababu Elijah was always convinced. Anasema kama ametokezea hako, ametoa hako kadogo, hiyo inanionyesha kabisa ya kwamba kuna mvua. Na akajiposition kama mtu already amejibiwa. Na akatangaza mfalme aambiwe mambo fulani. Na anaona kama ni mchezo. Ile mvua ilishuka. Conviction. Persistence and fervency is for the convinced. Kama haujashawishika, wachana na hiyo persistence. Uta give up, utakuwa worn out, utachoka, utakuwa frustrated. Na ukiona watu wakiwa frustrated katika maombi ambayo wameomba kwa muda mrefu, ni kwa sababu there was no conviction. There was. Me, I'm talking about an open heaven. And what guarantee an open heaven? Na nilisema an open heaven ni wakati unapokea majibu yako kwa haraka. Kwa haraka, kwa wepesi ama kwa upesi. Kile kitafanya maombi yako uyapokee kwa upesi ni kupersist. And Jesus gave that example of that persistent widow. Hallelujah. Yesu akatoa mfano, akatupea kama role model. Hallelujah. Ya kwamba huyo mama tunaweza jifunza na yeye vile alikuwa anaamkia kwa hakimu kila siku, anaamkia kila jioni, ako hapo, ninataka haki yangu, nataka haki yangu, nataka haki yangu, nataka haki yangu, nataka haki yangu. Anakuja tena, nataka haki yangu. Hey, hakimu akasema sasa ikifika hapa, the only way for me to find rest ni kumpea haki yake. Hallelujah. There was an open heaven. Alipokea majibu yake. Pengine kuna watu walikuwa wanakuja hapo hiyo kesi kutafuta msaada. Walichoka na siku ya kwanza. Wakaenda wakitukana huyo hakimu. Wakaenda wakimtukana. No hata ni mdhalimu. No hata ni mkora. Huyo hasaidiagi mtu. Pengine alipatana hizo discouragement kwa barabara akienda. Maana walimuona asubuhi jioni. Asubuhi jioni. Walimuona kila time.
Wanamwambia, wewe kwani hauchokagi? Wewe hujui huyu jaji huyu anapenda hongo, huyu hawezi kusaidia mtu. Anawaambia gojeni, nitasaidiwa mkiwa hapo. Persistence. Hallelujah. Hai, ninaona sasa kuna watu sasa wanaanza kuchangamka. Hata uso imebadilika ya watu wengine. Praise the name of the Lord. Wameona kumbe tunaweza kupoteza. Tunaweza kujikazia. Ah, hapana, hautajikazia tena. We naomba hiyo neema ya kupersist kufungukie katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mtu wa kupersist. Si mnajua maombi aliomba Gethsemane mpaka matone ya damu ikamtoka. Praise the Lord. The Bible says that he prayed earnestly. Hallelujah. And the heavens opened up. That is Luke chapter 22. The angel came from heaven. That was an open heaven. Then he was strengthened. And the Bible says he was not strengthened to go home. Okay. Verse 44. He was not strengthened to go home. Where angalia your verse? Yeah, the angel strengthened him. He was not strengthened to finish the prayer. He prayed even more. Hallelujah. When he was strengthened, he prayed even more. Yani to persist more. Mbingu zilikubaliana na agenda ambayo alikuwa anaomba ya kwamba agenda hii inahitaji persistence. So wacha tumuongezee neema ya kupersist more. Yaani unaomba Mungu akupe majibu, lakini hata kupea majibu, anakupea neema ya kusukuma siku 7. Sisi tunakujaga Mizpah, I think tunahitaji hii neema sana katika jina la Yesu. Yaani unafunga, unafunga, unamaliza, unagojea majibu. Mungu anakuambia hakuna majibu, na kuzigizia na kuzidishia neema uongeze siku 7. Walia Ngai Mwathani, ige. Yes. These are mechanisms that should work in our lives for us to always live under an open heaven. And the Spirit was teaching me about these things. These are principles that works. They have been tested and they have been proved that they can work. It will work for you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Romans chapter 8 verse 26 ndio inasema, the Spirit helps us in intercession, groaning through us until breakthroughs. Huwa zina manifest. Yaani Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusaidia kupersist mpaka manifestation zionekane. May you be empowered katika jina la Yesu. As we have read that Jesus was empowered, was strengthened to pray even more. I also pray tonight in the name of Jesus. May we be strengthened even to pray more. May we be strengthened even to persist more. May we be strengthened to stay awake even many days in the mighty name of Jesus. May we be strengthened even to pray many hours. May we be strengthened even to pray for many, many hours in a week, many hours in a month, many days in a year, in the mighty name of Jesus. That we don't only remember the prayer when there is a problem. May we be empowered. May we be strengthened to make this our lifestyle. Hallelujah. May this lifestyle of persistence and fervency be your lifestyle. Something happened when James was arrested. That very moment he was arrested, after prison, he was cut off his head. You know when he was arrested, what happened?
Hiyo kanisa yao walipeana prayer chain. Wakasema wewe ndio utakesha kwa maombi leo. Wewe mwingine utakesha kesho. Tuombee huyu mjamaa mpaka afunguliwe. Sijui nani alipewa maombi ya siku ya kwanza. Lakini by morning James alikuwa amekatwa kichwa. You are not getting it. Kichwa ilikuwa imeenda. Wakati walikata kichwa wakaona hiyo kitu imefurahisha watu, wakaendea mjamaa mwingine anaitwa Peter. Hey. Wakati walikamata Peter wakaona, hey, ile kanisa ikaona ile prayer chain yetu haifanyi kazi. Kuna watu walienda kulala. Sasa hakuna prayer chain. Sisi wote ndio tutakuwa kwa chain. Na sio kuombea nyumbani. Sisi wote kanisani. Na tujifungie huko. Maombi tutasema amen wakati Peter atatoka gerezani. And the Bible says they earnestly prayed for Simon Peter. That night when they were together, earnestly praying, yani with zeal and passion. Hai! Maajabu ikatendeka. There was an open heaven because earnest prayers is a guarantee of an open heaven. Hakuna vile Peter angekatwa kichwa. Hakuna kwa hiyo maombi. Hata Peter mwenyewe, the way alitolewa hiyo gereza, yeye mwenyewe anasema alikuwa anaona kama ni kuota. Alistukia ako nje, but it was out of persistence. It was out of that zeal, out of that passion, out of earnest prayer. Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Na Mungu atuinulie watu wa hii neema. Yaani ukisikia maombi watu wameitwa mahali, wewe unakuwa wa kwanza kukimbia hapo, kwa sababu najua tukiomba pamoja hii mambo ndio tutashughulikia haraka. Sometimes mambo ina delay kwa sababu tunaomba polepole, tunajivuruta kwa hii maombi. Si kitu tushikanie sisi wote mara moja, one night, kama ya kanisa hiyo ifunguke. Hallelujah. And because we are not told how long James was in prison, but what we know ni ya kwamba alikatwa kichwa na ikapendeza wale waliofanya hiyo mambo, na Wayahudi wote wakafurahi. Hallelujah. Maybe walikuwa wamelala, hawakuwa wanamuombea, walikuwa wanaona, si tuna mjamaa kwa timu yetu ataenda kuteta huko na mfalme, si ataenda kumtetea huko, atafunguliwa. Kustukia ameshakatwa kichwa na mambo yake imekwisha. Sasa Peter akaendewa, wakaona hii sio mchezo. This is where demand of prayer, persistent prayer is ndio ya muhimu hapa. That's what I mean. Yaani waliona maombi ambayo itafanya kazi hapa ni ya kusukuma. Na tutajifungia, hata hakuna kula na kunywa, na hakuna mtu atafungua, hakuna mtu hata atatoka. Na napenda hiyo maombi ilikuwa hadi na watoto. Maana mwenye alienda kufungua mlango ni mtoto. Yaani walisema kila mtu Mizpah, tutajitoa huko njia zikifunguka. How long have you prayed? Amen. Si unaona bado tuko na kazi ya kufanya. Si tuko na kazi ya kufanya sana. Mungu atupe hii neema. I'm not an exemption. I'm also in it. That I need that grace. I need that passion. I need that fervency. I need that grace, zeal, passion ya kuzingatia katika maombi. Katika jina la Yesu.
Si nikupee dakika moja ujiombee katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, naomba unipe hiyo neema katika jina la Yesu. Jiombee hiyo neema. Najua kuna mtu tu anahitaji hiyo neema hapa katika jina la Yesu. Najua tuko wengi ambao huwa tunachoka kwa haraka. Najua tuko wengi ambao huwa tunasikia kabisa tumelemewa. Naomba Mungu atupe hiyo neema ya kuzingatia katika jina la Yesu. Mungu atuwezeshe kuwa persistent in the name of Jesus. We are praying, we are praying, we are praying, we are praying, all of us in the mighty name of Jesus, telling the Lord we need the grace. We need to be persistent in all our prayer. Oh Bwana, tumiminie hiyo neema. Oh Bwana, tujaze na hiyo nguvu iliyomshukia Kristo Yesu akaomba hata zaidi katika jina la Yesu. Overshadow us with that power, overshadow us with that strength in the mighty name of Jesus. Katika udhaifu wetu Bwana, tujaze na neema hii, tujaze na neema hii, tujaze na hii neema, tujaze na hii neema katika udhaifu. Ewe Bwana, tunapolemewa Bwana, tunaomba utatuwezesha katika jina la Yesu, kama vile kanisa liliomba, liliomba kwa juhudi, liliomba kwa kujitoa hadi wakaona ukombozi katika jina la Yesu. Hata sisi Bwana tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba utatuweka katika hiyo level ya kujitoa, utatuwezesha kujitoa katika jina la Yesu. My God, my Father, let there be zeal, let there be persistence in the mighty name of Jesus, ya kwamba Bwana njia zetu zitafunguka, njia zetu zitafunguka, njia zetu zitafunguka katika jina la Yesu. Dakika moja, simama, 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 simama tu kwa miguu yako, 1 minute katika jina la Yesu. Push more, push a bit more, push a bit more katika jina la Yesu. Na ukitangaza ya kwamba hilo jambo lazima litatendeka, hilo jambo lazima litatendeka katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, may we be strengthened. The grace that rested upon Jesus, the power that came upon Jesus, we also pray, let it come upon us in the mighty name of Jesus. The zeal that was with the church that was praying for Simon Peter, may it come upon us in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana akuongezee neema, akuongezee that spirit of prayer, that spirit of prayer and supplication in the mighty name of Jesus. Oh Father, give us the spirit, give us the spirit of prayer, give us the spirit of prayer in the mighty name of Jesus. Oh God, we will always labor more in prayer. We shall labor more in prayer. We shall labor more in prayer in the mighty name of Jesus. We pray for the grace of laboring. We pray for the grace of laboring in the name of Jesus. Release that grace of laboring in prayer. Release that zeal of laboring in prayer. Release that grace to labor more in prayer. To labor more in prayer. There will be an open heaven. We are sure of an open heaven. We are sure of an open heaven. We are sure of an open heaven through persistence, through persistence in prayer, through persistence in prayer, through persistence in prayer. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tunajua Bwana kupitia maombi haya mbingu inafunguka, mbingu inafunguka. Walio jela wanaachiliwa, waliofungwa wanafunguliwa, walio katika gereza wanaachiliwa, walionaswa na mitego ya adui wanaachiliwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Rakakazolaba, rekaboziaraba, lekakazola bekayanda, lekazora baganda, lekaboziaraba. Premo, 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 premo. Rapakazekataya. Rekazakataya laba, lekazakataya laba, lekazakataya laba gade, lakazakataya laba, lekazakataya labe, rapazota labagadaya, lekazeketerebesialaba, lekaboshataka, le shalabalabalaba, shelebelebelebelebe, shalabalabalabe, rapoko zakata, lekakayanda kadeba, lakozia talaba. Hii neema iachiliwe, hii neema inaachiliwa, hii neema tunaipokea, tunapokea hii neema, tunapokea hii neema, tunapokea neema hii, neema hii tunapokea, tujazwe, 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 tujazwe. Shakata rabagadaba. Reke zakata yalabalaba. Leka rabagada labagadelebe. Reka zakata labagadalaba.
Lebereberebia salabalabakadaya laba. Leberebia solabala berabe. Rekazokoto yandala bagada. Lekababo zarabe. Rekabazolaba. Lekarozia rabalaba. Lekabando zeperia dakaya. Rekakayo dari masaya. Rekazakata yadaba. Lekazekata yalaba. Lekerebezia rabarabe. In the name of Jesus. Pray more, pray more, pray more, somebody. Pray more. Let the grace rest upon somebody. In the mighty name of Jesus. Hatutalemewa na maombi ya kukesha. Hatutalemewa na maombi ya kuzingatia. Hatutalemewa na mwito huu wa kuishi katika maombi. Katika jina la Yesu, pray ya kwamba this will be your lifestyle. This will be our lifestyle. This will be our lifestyle. Kukesha tukiomba will be our lifestyle. Jesus desire for the disciples to pray more. Jesus desire that the disciples will pray more. I desire, I desire, I desire. May we align with the desire of the heaven. May we align with the agenda of the heaven. May we align with this agenda. May we align with this agenda. May we align with this agenda in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh Bwana, tunaomba utainua maelfu, utainua maelfu, utainua vijana watakaokesha, utainua wazee watakaokesha, utainua wamama watakaokesha. In the name of Jesus, wamiminie neema hii, wamiminie neema hii, wamiminie katika jina la Yesu. Let there be an awakening. Let there be an awakening. Let there be an awakening tonight in the name of Jesus. Let there be an awakening. Somebody pray for an awakening. Pray for an awakening. Pray. We shall be awakened. We shall be awakened into persistency. We shall be awakened into fervency in prayer. We shall be awakened into fervency in prayer. We shall be awakened into prayer, into virtues in the mighty name of Jesus. Rekakarabagada, lebereberebia, rekazana makadelebe, rekazakatayaraba, reparabagandolo zerebe, rekazakatayadagandolaba, lekazekatayaraba, repozia talabagade, remazola bagandaya, lekazopolia sagadeba, lekazakata, repozeperedia, lekashata. We shall pray more, we shall pray more, we shall pray longer, we shall pray longer, we shall pray more seriously, we shall pray more seriously. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakuna watachoka, hakuna watalemewa katika jina la Yesu. Tunajua Bwana kuna mambo tunafungua usiku wa leo. Through persistence, let those doors open up. Let those doors open up. Let those doors open up in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hizo njia zinafunguka. Hizo njia zinafunguka. This is your moment. This is your moment to push. This is your moment to pray until something happens. Pray, pray, pray until something happens. Pray until something happens. In the name of Jesus, we are convinced. Tuna uhakika huo itatendeka. Tuna uhakika huo inatendeka, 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 inatendeka. Hizo njia zinafunguka, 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 zinafunguka. Ewe Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. In the name of Jesus. Kakarazo kataya, lekarabaganderebe, rekazakatayaraba, lekarobo zeketerebe, lakabozeketearaba, le maze poradinama, le karabagande, la zoperia zakataya, le karozepe, la kadamakate, la mose perebia, le kakarozataya laba, rekazekataya.
Ela la baba bosera bagande. Hey, la magada la bagada la ba. Era bagada la ba be be. Era mama babe yazalaba. Hey, rabaganda la bage. Le kazakata yadaba. E kazakata ya. Let there be an open heaven. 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 In the name of Jesus. Rekazandala bagadiraba, rekaraba barabasulaba, rekazakata yadaga, repalabagada yalabiraba, Lord, repalabagada laba, ramazekata kadega, lobabosa tena magada, lekazakata yalabe, rose pana magada, lopana magadera, lobazata yalaba, le parabagaderebe, le mazata yalaba, lo mazekata yalaba, le mazeta namagadea, lo mazekata yalaba, le bazeraba, le mazekato rabagada, la karose paya, rosa kataya rosa kede, le mama sola, maze paze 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 pazo paze paze pazo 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 ba bakate be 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 ma be ba be ba be ba repo zepo zepo za le shatabagada la kata kata ya labaga la magadobo sekedebe ramagazera bagade rosia rabagada ya laba shabado e bazaya laba e bazekata ya laba le bazokaterebe le ma le mazekatora bezaya le katoko toko toko le makobo zakata ya laba le mazekata ya laba
Wewe ongeze mimi nipungue, oh wewe ongeze, nipungue, oh wewe ongeze, nipungue, oh wewe ongeze, nipungue, wewe ongeze, nipungue, nipungue, oh wewe ongeze, nipungue, nipungue, oh ongezeke, ongeze, nipungue, nipungue, oh wewe ongeze, nipungue, nipungue, wewe ongeze, ongeze neema yangu, nipungue, nipungue, oh ongeze, nipungue, nipungue, ongezeke, ongezeke, nipungue, oh nipungue, ongezeke, neema yako yanitosha, nipungue, oh wewe, wewe ongezeke, nipungue, nipungue Bwana, neema yako
Katika Second Chronicles chapter ya kwanza, kama tumesimama tu hivyo, maandiko inatuonyesha ya kwamba Suleimani alitoa kwa kugharamika. He gave sacrificially. Verse 6 down to verse 12, you see the kind of sacrifice that Solomon gave. It was not just a normal giving. Alitoa dhabihu hadi Mungu akamtembelea akitaka kujua Suleimani alikuwa na lengo gani katika hayo matoleo. Na kile ambacho tunaona ni kwamba that lifestyle of sacrificial giving was the guarantee for his open heaven. There was an open heaven because of that lifestyle, sacrificial lifestyle of giving. And so the third principle that guarantee you an open heaven is your sacrificial lifestyle. Either it is your lifestyle of worship, either is your lifestyle in fasting, is your lifestyle in prayer, or even your lifestyle in giving. You must be sacrificial. Kitu ambacho unafanya kwa kugharamika. That is what will guarantee you an open heaven. Cornelius lived in that lifestyle of giving, continuous giving, until the heavens remembered him and his house. Hata hakuwa ameokoka, lakini Mungu akatumana kwa nyumba yake aambiwe ya kwamba sadaka zake zimefika mbinguni na amekumbukwa na wokovu umeshuka kwa nyumba yake. That is to say, there was an open heaven for Cornelius and his family because of that sacrificial lifestyle of giving and prayer. It is not in vain that you keep on sacrificing in your lifestyle of prayer. You go an extra mile. You are not enough with your prayer in your closet at home. You go an extra mile, labor on the mountain in prayer and fasting, day and night, 5 days, 10 days. It is not in vain. This is your guarantee for an open heaven. And I pray for somebody to may this lifestyle of prayer, hii lifestyle ya kukesha, naomba katika jina la Yesu, isiwahi kosa udhihirisho wa mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu. Isiwahi kosa udhihirisho wa mbingu ambayo imefunguka in the mighty name of Jesus. Your lifestyle, your sacrificial lifestyle provokes divine visitations and guarantees an open heaven. Provokes, inachochea divine visitations. Praise the name of the Lord. Somebody will walk in obedience to the will of God. And somebody will pray fervently and persistently until there is a response. There is an open heaven. Somebody will live sacrificially, either in worship, either in fasting, either in your giving.
I know kuna mtu ambaye lifestyle yake itabadilika katika jina la Yesu. Na tukifanya haya mambo yote, tuna huo uhakika ya kwamba presence ya Mungu, nguvu za Mungu, supernatural provisions za Mungu zitakuwa juu yetu, zitakuwa nasi kila wakati katika jina la Yesu. I pray for your divine approval. I pray for clear direction. And I pray for supernatural supply. I pray for divine approval. I pray for clear direction. And I pray for supernatural supply in the mighty name of Jesus. Under this open heaven, may there be evidences of divine supply. May there be evidences of clear direction. May there be evidences of divine approval in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.